As I told you kwamba leo ni refresh special ambapo tunakuletea special recap ya tukio la jana pale Element Masaki kwenye listening party ya album ya Mbuzi ya kwake Young Lunya, ambapo bwana tukio lile lilihudhuriwa na mastaa kibao. Na album hiyo bwana ina mikwaju kama 11 hivi ya kinyamwezi kabisa. Man, by the way, shout out to Young Lunya, umetisha sana, album yako ni kali, nikupe maua yako. So mastaa kibao walihudhuria kwenda kumsupport ndugu yetu Young Lunya, mtu kama D Voice, Mario, au sio bwana Jux, Ommy Dimpoz, Dulivani pamoja na mastaa wengine kibao ambao walipata nafasi ya kuhudhuria. Na sisi Team Refresh pia tulikuwa pale kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio yote ambayo yalikuwa yanaendelea pale kwenye listening party ya album ya Mbuzi kutoka kwake Young Lunya. Kyla Medi alikuwa pale kuhakikisha kwamba kila kitu kiko under control. So nataka nikupeleke kwa Kyla Medi namna ambavyo alihakikisha kila kitu kinakuwa under control siku ya jana pale Element Masaki.
Niambie the excitement ya siku ya leo kwako imekaje kaje?
Ndo albamu yangu ya kwanza, kwa hiyo nimekuwa msanii rasmi sasa wanasema wenyewe. Kwa hiyo yes, I'm so excited. Albamu yangu ishatoka, watu waende kuiangalia. Album inaitwa Mbuzi. Ukiandika Young Lunya Mbuzi, album inakuja. Kwa hiyo yes, let's go support. Yeah.
Kikawaida mimi nataka kwanza kama utupe summary fupi kabisa ya album ya Mbuzi. Mle ndani ni vitu gani, umekuwa inspired na vitu gani, artist kwa ufupi sana.
Ile album imekuwa inspired, mimi nimekuwa inspired na lifestyle ya mtoto kijana wa Kitanzania. Excuse me. Nimekuwa inspired na inspiration ya, nimekuwa inspired na story ya Mtanzania, kijana wa Mtanzania, umeona eh? Kwa hiyo kikubwa ambacho nimekitengeneza kwenye ile ujue Mtanzania yukoje, ndio maana kuna track namba 1 Mbwa Mwitu inaelezea story nzima ya vijana ambao wahovyo. Pili utakuja utasikia track zingine ambazo zinazungumzia mapenzi ya kibongobongo yale, kuna maisha lifestyle, kuna zile pilika pilika na kila kitu. Kwa hiyo theme nzima ya album ni lifestyle ya kijana wa Kitanzania.
Kwenye album yako bana, nimeona msichana mmoja au mrembo mmoja, msanii mmoja wa kike. Na kwenye industry yetu wasichana wako wengi kidogo. Kwa nini wewe umemchagua Abby Chams? Na pengine labda sio kwa ubaya, lakini pia napo kuna wasichana wengine ambao wapo akina Maua Sama, Nandy. Why just Abby Chams kama msichana pekee kwenye album yako?
Kwanza kabisa mimi naweza nikafanya kazi na wasanii wote wa kike, mimi nawapenda sana wote, kwa sababu kwanza wako wachache na wanachokifanya kiukweli ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nawapenda wote, Nandy, Zuchu, Yami, wote wote nawapenda sana. Lakini kilichonifanya nimweke Abby Chams ni kazi ambayo nilikuwa nataka niifanye na nilikuwa nimeona yeye anaweza kufit zaidi, na alichokifanya mimi mwenyewe nilichomuitia kufanya alifanya zaidi ya nilichokuwa nimekitarajia. Kwa hiyo yes, Abby Chams nimeanza naye, lakini kazi naamini nitafanya kazi na Nandy. Wote wote wanawapenda na wote natamani sana kufanya nao kazi siku moja. Kwa hiyo yes.
Nimependa the combination kwamba umeangalia wasanii wa zamani, lakini pia kuna wasanii wa sasa ambao wanafanya, ndio maana kuna Country Boy, ndio maana kuna Sugu, lakini pia napo kama tunakufahamu vizuri kidogo, uliwahi kusema mmoja kati ya rap ambaye alikuinspire ni Professor J, lakini hayupo kwenye list hiyo. Why Sugu na pengine labda why not pia napo Professor J angekuwepo?
Okay. Katika vitu ambavyo nilikuwa natamani ni kufanya kazi na Sugu na Professor J pia. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri tuseme, brother kipindi naandaa album yangu alikuwa anaumwa na kila mtu anajua, na ilikuwa ni muda ambao huwezi atukafanya kazi. Na amerudi kipindi ambacho tayari album ishamalizika, lakini ndoto yangu bado haijakamilika na kazi lazima nifanye na Professor mwenyewe anajua.
Sasa hivi ngoma kama ya Komasava ndo ambayo anafanya vizuri sana kiduniani. Yaani tunaifahamu Chris Brown toka ameicheza, kuna namna ambayo inazidi kwenda mbali zaidi. Lunya tunamuona huko
Yes, of course, kwa sababu nina ndoto. Mimi nilikuwa na ndoto, nilikuwa hata sijui kama nitasign na Sony Music. Sasa hivi nimekuwa rapper wa kwanza Tanzania kusign na Sony Music. Kwa hiyo ndoto zangu bado hazijaishia hapa, na ndoto za kwenda mbali. Kwa hiyo yes, actually sio tu kucheza, mimi nina ndoto hadi za kufanya naye kazi. Kwa hiyo yes, yeah, tuombe Mungu na uzima, kila kitu kitakuwa sawa na mimi.
kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, we all do that, tunatembea tembea, na moja kati ya story kubwa ilikuwa ina trend ni kuhusiana na wewe kuonekana kwenye show ya The Switch. Uli rap baadaye, lakini ile dakika ya mwanzo, dakika moja, kuna namna tukasema huyo mnamuitaga mkali wa kufreestyle, lakini mbona ikashindikana? Ilikuwa ni story kubwa sana. Mimi nataka uizungumzie kwa sababu hujai kuizungumzia. Nataka uizungumzie sasa hivi kwa sababu kuna watu, kuna namna kama walichukua kama kudisi, hawakudisi kwenye ile session 6 uliotoa, lakini waliondoka na ile pale. Nataka uongee nao.
Kwa sababu walikosa kitu cha kuongea kwenye Freestyle Session 6, kwa wakawa wanatafuta kitu chengine. Haikuwa hata story actually, lakini yes, mimi nimekuwa nikirap kwenye radios for years.
Na nimekuwa nikienda kwenye radio mara nyingi sana waga na rap. Na waga nikirap na rap verse zangu. Freestyle ya kutoa hapo hapo sio kitu ya kila mtu. Sio kila mtu anaweza ku freestyle kutoa maneno hapo hapo. Mimi sio kitu changu, umeona? Mimi naweza nikatengeneza mziki wa kuandika and then nika freestyle, umeona? Kwa muda ule pale sikuwa tayari ku rap verse yangu yoyote.
Are you saying kwamba wewe sio mkali wa freestyle?
Mimi ni mkali wa freestyle. Yes, kwa sababu wewe freestyle watu wanahisi labda ni verse ambayo unaitoa hapo hapo. Freestyle ni verse ambayo ni free verse, ndo freestyle. Verse ambayo haina chorus ni freestyle, umeona? Kwa hiyo mimi sikuwa najisikia ku rap verse yangu yoyote siku ile pale kwa sababu nisingeweza kuitumia sehemu nyingine yoyote, sikuwa tayari. Kwa hiyo kwenye ku rap kila mtu anajua nimerap pale dakika 6. Dakika 6. Umeona watu hawakupost wala wakaja wakaniwekea kwamba dakika 1 and then nika rap mbele, wakakata pale ambapo niliishia. Nilivyoanza tu kurap wakatoa. Kwa hiyo yes, I know haters are mko wengi. Hi haters, I'm sorry. Mimi yani vitu kama hivyo haviwezi kuni
Kwenye moja, mi huwaga ni mtu ambaye nafuatilia sana rap yako, naipenda. Ulisema kwamba nadhani kwenye ngoma ya Fame kama sikosei, ya sio kama si date ila sina kumexpose. Lunya, watu wanatamani kujua lifestyle yako, pengine pia napo kwenye upande wa mahusiano. Watu wanatamani at least wamjue nani ambaye jamani anamnyima usingizi Lunya.
Lucky lady. Hamna. Ah, mimi siwezi kumtaja. Unajua nimeanza kusema hivyo zamani, mama yenu siwezi kumweka wazi na mficha ficha. Lakini yes, soon as soon as possible. Na mimi napenda, nataka nianze kufanya drama drama kidogo. Ngoja nitafute kwanza mtoto mmoja mzuri, nikipata nitawajulisha.
Last but not least, nataka uwaambie, uongee na mashabiki wako kuhusiana na albamu yako kwa ujumla.
Albamu yangu imetoka, inaitwa Mbuzi, ipo kwenye platform zote za kidigitali duniani. Kwa hiyo nenda support sasa hivi, ukisearch Young Lunya Mbuzi inakuja album nzima. Kwa hiyo support, let's go.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.